Yo, it's another beautiful day and beautiful time. Tunakutana hapa kwenye movie recap na Kaka G. Bwana, kwa wale ambao waliweza kuitazama movie recap ya The Love I Want, naona kidogo kuna changamoto imetokea, kwa hiyo haipo tena hapa, ila utakutana nayo pale Instagram. Kwa hiyo nenda pale Instagram, andika godwin_mawanja, utakutana nayo pale, utaitazama movie recap nzima ambayo nimekuwekea kule sasa, sawa. Lakini movie recap zingine zote zinazoendelea utakutana nazo hapa kupitia channel hii. Bwana, leo tuko na chuma kingine kabisa, mkwaju mpya mpya unaitwa Run Fast. Bwana, leo tuko na huyu mwamba anaitwa Tony. Tunaona ako sehemu kama kwenye mgahawa fulani hivi. Yuko na mchumba wake anaitwa Eve. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kumvalisha pete mchumba wake anaitwa Eve. Na mwisho wa siku anafanikiwa kumvalisha pete. Watu wanapiga makofi pale na nini, jamaa anaamua kutoa offer sikio kwamba bwana, vinywaji vyote vinavyonywewa hapa vitakuwa chini yangu, yani all bill on me. Akaamua kutoa hiyo offer kwa watu wote ambao walikuwa pale, lengo tu ni kuexpress furaha yake ambayo alikuwa nayo. Baada ya muda sio mrefu anakuja mhudumu kuleta bili, jamaa anaanza kujisearch, anaangalia mfuko wa koti wa kushoto hamna, angalia mfuko wa kulia hamna, angalia kwenye shati hamna. Baadaye kuna vile bibia Eve anaona isi mambo yasiwe mengi. Anambia okay, usijali mimi nitamaliza. Jamaa akabidi anambia nadhani nitakuwa nimeacha kadi yangu ya benki kwenye gari. Haya, siku nyingine tunamuona bibia Eve anawasiliana na rafiki yake anaitwa Halima, anashia furaha yake aliyokuwa nayo kuvalishwa pete na Tony. Mwisho wa siku anamsisitiza Halima aje kushuhudia pete yake ambayo amevalishwa na mchumba wake Tony. Anamsisitiza sana aje ili mwisho wa siku pia wapange mipango ya harusi itakuwa vipi. Haya, hapo tukitoka tunarudi huku. Sasa huku tunapokuja tunakuja kujua uhalisia wa bwana Tony. Kumbe Tony bwana huyu jamaa choka mbaya, hana hata mia yani. Yani ni mtu ambaye kachoka mbaya, haelewi mwenyewe. Yuko na rafiki zake wawili, mmoja anaitwa Tony na mwingine anaitwa Philip. Sasa bwana anamuuliza, kwa hiyo mwanangu ukaamua ulipie bili watu wote pale kujionyesha kama vile una hela? Akamwambia yeye mwenyewe bibi akashona mimi kama nina hela, sasa nitafanyaje? Lazima nionyeshe watu wote pale kama mimi niko vizuri. Sasa mwanangu sasa kushtukia. Ambia wewe hawezi kunishtukia. Ni pale jini nikajipapasa papasa huku kushoto kulia, yeye mwenyewe akatoa kadi yake akamaliza. Ambia ndo rafiki yake Philip anambia, kwa hiyo ndugu yangu ukaamua kukuangua akiba yako yote iliyokuwa ndani ili ukanunue pete kwa ajili ya kumvalisha Eve. Akamwambia mzee unashangaa nini? Huo ni uwekezaji babu. Hapo nimefanya uwekezaji au ujue ya mambo yanavyokwenda. Basi jamaa anacheka sana, anampa pongezi mshikaji, mwanangu basi poa mwanangu, umetisha mwanangu. Kumbe ndugu yetu Tony hana hata jambo, yeye anachomiliki ni viungo vya mwili wake tu. Haya, hapa inaonekana bibia Eve anampokea rafiki yake Halima kwa furaha tele, anakupatiana na hug na nini na furaha vibaya mno, full shamra shamra na nini. Naona bwana, basi bibia Halima anamsifia sana rafiki yake, si umependeza, you are glowing, yani una shine, uko vizuri, uko poa. Lakini pia Eve anamwambia rafiki yake Halima, yani uonyeshe kama vile umetoka UK kwa ajili ya training ya miezi yako mitatu. Akamwambia lakini da huko UK pana boa baridi na nini. Lakini anambia no still, lakini you are looking good, yani still you are the same yule yule yani. Akamwambia kweli, basi asante. Sasa mwisho wa siku ndo Halima anamuuliza, hebu nionyeshe pete, kwa wapi pete yenyewe kwanza nionyeshe. Basi nakwambia ile furaha na nini, bibi Eve anambia no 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 no, niombe tena, niombe tena, niombe tena, niombe tena, niombe tena, niombe tena. Baadaye amuonyesha pete, anambia wow, it's a very nice ring. Hii ni real? Akamwambia yes, ni real. Wow, nimempenda huyu kijana. Lini muone? Halima anamwambia Eve, sijajua sio amekuja nyumbani, ngoja nimpigie. Akamwambia ngoja kwanza usimpige, subiri. Wait, msurprise. Lakini Eve anamwambia Halima, ila mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho. Kama sasa mimi ndo nakwambia sasa, wewe mpigie jua kama yuko nyumbani, wewe msurprise. Kweli basi poa poa. Kweli Eve anampigia Tony, anampigia Tony, vipi mambo, poa mzima, vipi uko wapi? Niko nyumbani hapo. Basi mimi nitakuja kesho. Poa poa, anamdanganya kama anakuja kesho. Sasa hapo anapanga basi kama vipi sasa hivi tutoke vup vup twende tukamsurprise, au sio? Poa poa. Wanatoka pale Eve anaenda kujiandaa zake, wanaondoka. Haya, huku tunamuona Tony akiwa anapiga story na mshikaji wake Ben. Ben anamwambia, unajua Tony, najua unampenda sana yule mwanamke Eve, lakini kwa mawazo yangu sidhani kama poa sana kumuoa mwanamke ambaye amekuzidi kipato. Unazungumzia upendo, upendo kwa nani? Mimi simpendi Eve. Sasa kumbe wakati wanazungumza hayo maneno, Eve na Halima walikuwa ndo wanafika sasa. Wanaingia, wanataka kufungua mlango, ndo wanakutana na hayo maneno. Huku ndani wenyewe hawana habari, wanaendelea kuzungumza. Na kule ndani pia Ben alivyosikia vile kanaye kama hajaelewa hivi. Ikabidi asogee vizuri aanze kumsikiliza Tony vizuri anachokizungumza. Umesema? Kaambia mimi sina upendo kabisa, mimi simpendi Eve. Mimi I don't love her. Sasa kama una upendo umewezaje kukomba akiba yako yote uliyokuwa nayo ndani ukaenda kununua pete kwa ajili yake? Jamaa akasema kamshangaa, wewe vipi wewe Beni? Mbona kwa kama uelewi? Hapa town mzee wangu nimewekeza. Pale mimi nimewekeza. Najua zitarudi zote hizo kwa sababu nimechukua ile pete ya gharama ili aniamini. Akishaniamini maana yake ni kwamba mali zake zote ambazo yuko nazo zitakuwa chini yangu. Hapo ndo Tony anamwambia Ben. Na huku nje pia sasa Eve anasikia akiwa na Halima. I say Eve alichoka. Akasema mimi sina upendo kabisa, mimi simpendi. Mimi nimewekeza pale, najua mwisho wa siku mali zake zote zitakuwa chini yangu. Yaani Eve alishiwa nguvu, kanatoka taratibu anaingia kwenye gari hata elewi kinachoendelea. Mpaka Halima rafiki yake akaona, hapa kuna kitu, akamwambia Eve, naomba nikusaidie kuendesha gari. Kweli wako ndani. I say Eve ni kilio tu, ni kilio tu. Wamekaa pale kwenye dining room, haelewi yani Eve muda wote analia tu, anakula pombe, kula wine sana, lakini basi yani mpaka Halima anakuja kumkuta anakula wine kayawaka, lakini bado haelewi, anataka kuendelea kunywa wine, ikabidi saa muite yule binti wa kazi Amaka, akitoa kile kinywaji na alete maji ya kunywa kwa ajili ya Eve. Eve hana amani, analia, lakini sasa Halima kazi yake ni kumtia moyo. Kwa sasa kesho yake inaonekana anapanga mipango sasa ya kuweza kumkamata, kumtega mshikaji. Kwa hiyo anachotaka kufanya ni kwamba kupitia huo ukweli aliojua, sasa inabidi atengeneze mtego kujifanya Eve ile nyumba sio ya kwake. Na mwisho wa siku jamaa si anataka mali, atamwacha tu. Kwa mwisho wa siku atakuwa Tony amejiondoa mwenyewe, atakuwa amejua rangi yake halisi na ataachana vizuri kwa amani. Haya, sasa ule mpango ndio umetimia bwana. Inaonekana hapa sasa hivi Halima anamfukuza Eve, nimekwambia toka nyumbani kwangu, nimekwambia toka nyumbani kwangu, toka, ondoka. Sasa wakati huo Eve analalamika, jamani, sasa mimi nitaenda wapi? Nitaenda kama ulikuwa unalijua hilo, kwa nini umeenda kutangazia kwa majirani kwamba hapa nyumbani kwako? Umetangaza hii nyumba ni ya kwako, kampuni ni ya kwako, magari ni ya kwako, mali zangu zote unatangaza ni za kwako, kwa nini? Sasa wakati anazungumza maneno, Tony alikuwa ameshaingia tayari ndani, anasikiza zile story, akawa elewi, hii imekaaje hii? Ikabidi amuulize asogee pale, madam, hebu ngoja kwanza madam, subiri kwanza. Twende taratibu, sijakuelewa. Naomba unieleweshe vizuri. Yaani unamaanisha hapa niliposimama mimi kwamba humu ndani kwenye hii sakafu nilosimama mimi, hii nyumba sio ya kwake huyu? Sasa Halima anamuuliza, kwani wewe ni nani? Mimi ni kama hajamalizia, ambia ona. Halima anamwambia Eve sasa, ona, umemdanganya mpaka kijana wa watu kwamba nyumba ni ya kwako, mali ni za kwako, gari ni za kwako, ofisi ni ya kwako. Kwa nini unaongea uongo? Toka, nimekwambia sitaki kukuona. Wakati huo pia na binti wa kazi yule Amaka anamwambia, madam, hata mimi aliniambia hivyo hivyo, aliniambia kwamba nyumba amenunua kwako, akana lazimisha kumfanyia kazi. Sasa wakati huo bwana Tony naye haelewi, amepagawa, inakuwaje hii? Sasa Eve naye anamuomba msaada Tony, Tony naomba nisaidie basi. Kama hebu niache huko, nikusaidie kitu gani? Naomba nisaidie basi. Wakati huo anafukuzwa mpaka anafukuzwa mpaka anatoka nje. Toka nje, na Tony naye akatoka nje. Tony anatoka nje naye pia nyuma Eve huyu anakuja, baby, baby. Anaambia nani anamuita baby? Baby who? You who? Yaani nani anamuita baby? Baby nani? Kwa hiyo wewe yani mpaka Tony alipata kigumizi, kwa sababu unajua Tony alipagawa kwa sababu amewekeza mzigo mrefu. Kumbuka Tony hana hela. Kwa hiyo akiba yake yote aliyokuwa nayo ghetto akaenda kununua pete ya gharama kwa ajili yake huyo. Alafu mwisho wa siku aliwekeza kwenye pete ya gharama akiamini kwamba ana pesa, kumbe hana pesa. Kwa hiyo hana cha kuchukua, maana yake ni kwamba ameingia hasara. Kwa hapo ni kwamba bwana Tony alipata kigugumizi, yani alipagawa mpaka alipata kigugumizi. Pia baby baby baby, kumbe baby baby nani? Kama baby you who? Yani kumbe you don't have money. Yani kumbe huna hela. Yani muda wote nimekaa hapa, yani hujui namna gani ambavyo mimi nimeumia. Sasa wakati huo Tony anazidi kulalamika, analalamika mpaka sasa, mpaka na Eve anamuuliza, sasa mbona unakuwa unatetemeka mpaka unapata mashaka kwa ajili ya vitu vidogo tu hivi, nimeongea tu uongo kidogo. Kumbe unaita uongo kidogo hivi? Unajua mwanamke unaweza kaua mtu. Yaani hujui jinsi gani ambavyo mimi najisikia hapa. Hujui namna gani ambavyo mimi najisikia hapa. Hujui kabisa. Yaani kifupi ni kwamba Tony alichanganyikiwa, alivurugwa mpaka akapata gugumizi. Hujui mimi, hujui jinsi ambavyo mimi nimefanya hapa. Hujui. Kwa hiyo mwisho wa siku basi akamwambia basi kama vipo twende wote nyumbani kwako. Ambia wewe uende kwa nani? Hakuna, usije pasogea, usisogee, usisubutu, usije. Njoo nikuonyeshe nitakachokufanya. Nitakufanya kitu ambacho hutaamini. Tony mwisho wa siku akaondoka zake kama amepagawa, amevurugwa, haelewi cha kufanya. Mwisho wa siku anaona kama kashaingia hasara. Haya, hapa tunaonyeshwa maisha yake halisi kabisa ya bwana Tony. Tunagundua Tony bwana shughuli zake ndio hizo, kama sasa hivi ni kuchoma choma mandazi akiwa na rafiki yake Philip na nini, na baadaye anaonekana akiwa zake nyumbani ana mawazo, anamfikiria alivyomwacha mazingira ambayo sio sawa. Anajihisi kama kuna huruma hivi inamjia kwamba sasa hata kama nimemwacha sio ataenda wapi? Kama anasema kweli ya kulala inakuwaje? Anaona okay, ngoja nimpigie simu. Ndo anampigia simu pale. Wakati huo Eve anaokota ile simu, kuokota simu, hello, hello, habari? Safi, uko wapi? Eve anajisahau, anambia niko nyumbani, lakini baadaye anakumbuka, no, nipo kwa rafiki yangu Halima, nimekuja kumwomba msamaha hapa lakini amenikatalia, kwa hiyo ndo nataka niondoke. Basi Tony akamwambia, anyway, basi mimi nakuja hapo sasa hivi. Kwa tukutane hapo nje kwenye junction. Poa poa. Kweli wakati anatoka nje anakutana naye pia huyo Tony anakuja. Wanaongea ongea na nini, mwisho wa siku Tony anamruhusu Eve kwenda naye nyumbani kwake. Sasa imemlazimu Eve aende akaishi maisha ambayo sio ya kwake, lengo akamwone huyu jamaa, lengo lake, intention yake kubwa ilikuwa ni nini? Hapa tunamwona bibi Eve ndo anaingia nyumbani kwa Tony. Hey bana, kwa anashangaa mazingira haelewi. Hapa pakoje hapa? Mbona kama hapaeleweki hivi? Anaingia kwa Tony na nini? Sasa kuingia ndani, kumbe mchizi upo ghetto bwana. Bwana ni kuchafu, pako rafu balaa. I say hivyo alikuwa kama surprised hivi kwamba I say, yani kwamba alijua ndio jamaa mwana ana mia, lakini mbona kama imekuwa too much kabisa hii. Kwa baadaye namuuliza, sasa mbona umeleta huku? Vipi huku wapi? Nikamwambia hapa ndo nyumbani, ndo kwangu hapa. Kwako na kule kwingine kule kwenye nyumba nzuri ile kubwa. Nikamwambia pale sio kwangu, pale kwa rafiki yangu. Kwangu sasa ndo hapa sasa. Hivyo namwambia, kwa hiyo kwani ulinidanganya? Nikamwambia kwani uliniambia ukweli? Kwa sababu wote wamedanganyana kwamba ana jamaa Tony anavyojua kwamba yeye kamdanganya na Eve pia kamdanganya yeye. Kwa wote ni malayas. Basi mwisho wa siku baada ya kushangaa shangaa kabidi bibi Eve amwambie chakula, mimi nataka chakula. Akamwambia sawa, chakula mimi nitakupatia.
Nataka pilau, kachumbari na kuku. Jamaa katoka nje ndio kutengeneza msosi, kurudi pale limekuja pale pilau kavu. Sasa na mind sasa ndo nini hivi, nakula chakula kikavu kavu, nakula pilau tupu emte emte, nakula pilau bubu halina hata kitu, halina hata nyama, halina hata mayai, halina hata samaki. Haya, hapa tunaonyeshwa bibi Eve yupo na rafiki yake Halima kwa ndani ya gari wanazungumza. Halima anamuuliza vipi huko mambo yanaendaje? Kama dai say, yani maisha ya kule ni magumu, mambo ni magumu balaa, yani ukiona maisha yanayoishi ni magumu, mazingira ni mabaya, huko chooni sasa ndo hapatamaniki, yani hapafai, yani siwezi kuishi maisha pale say. I say maisha pale siwezi. Kaambia lakini sasa inabidi uendelee kukaa kule. Kaambia nani? Mimi? Hapana, siwezi. Kama sasa uwezi, na wakati mwisho wa siku unataka kufahamu malengo yake yalikuwa ni nini kwako, inabidi uende pale at least hata kwa miezi miwili. Kama Halima, hivi unanielewa ninachokizungumza? Ni kwamba ni pachafu hapafai balaa, yani pachafu hapafai balaa, yani siwezi kuishi kule. Halima kanamwambia Eve, kwa hiyo ukigundua kama nakupenda utaondoka? Hivyo nagundua, ambia hapana. Sasa sikiliza, wewe nenda angalau hata miezi miwili tu. Lengo kubwa uende ukajue lengo lake lilikuwa ni nini. Hivyo anasema hapana bwana, miezi miwili ni mingi. Kaambia sikiliza, hii ni kwa ajili ya future yako. Ufahamu lengo la huyo mwanaume kama kweli alikuwa na lengo gani kwako. Ikabidi mwisho wa siku Eve akubali. Haya, wakati Eve anarudi nyumbani kwa Tony, Tony amuuliza vipi, ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa marafiki zangu kule, nilikuwa najaribu kwenda kuomba msaada. Imekuwaje? Akamwambia nimeomba kuomba msaada lakini ameninyima. Akamwambia okay. Vipi na ile pete iko wapi nilokupatia? Akamwambia pete? Pete mbona mimi nilishatupa? Ulivyonikataa tu niliitupa. Tony akasema wewe nini? Unasemaje? Hivi unajua nimegharamika kiasi gani ile pete? Unajua gharama yake ni shilingi ngapi mpaka nimekupatia ile pete? Yaani mimi nimeingia nimetoa savings zangu zote, akiba yangu yote nimeitoa kwa ajili ya ile pete. Unaniambia umeitupa? Akamwambia sasa hiyo si issue yako wewe, sasa uliamua kunivutia mimi. Kama sasa mimi silijua wewe ni tajiri ndio maana nikafanya vile. Mimi njaa inaniuma bwana. Yaani mimi nazungumza habari ya pete, wewe unaniambia njaa inauma. Akamwambia Tony, ba mimi njaa inaniuma. Akamwambia bwana, kachukue tambi zile pale upike. Kwa mimi nipike tambi? Kaambia kwa hiyo huwezi kupika au shazoea kuwa na mpishi ndio anaipika? Ambia kwa hiyo huwezi kupika. Sasa namuuliza kwa hiyo wewe hivi unamuigizia nani? Mimi na wewe wote tumeshajuana. Mimi masikini na wewe masikini. Mimi sina na wewe huna. Kwa hiyo hapo unamuigizia nani? Unamuigizia hapa? Kama unataka kupika basi wewe kaa hivyo hivyo. Nielekeze tambi ziko wapi? Anaelekezwa, anatoka nje kwenda kutengeneza. Anatoka nje anakuta kuna gesi ile ya kuwasha na lighter. Sasa lakini kiukweli pia Eve kuwasha gesi ya lighter hajajua. Yeye ashazoea kipiga tu kibido direct kinawaka. Baadaye anamuita, Tony, Tony, nini tena? Njoo mara moja. Nini? Njoo nisaidie hapa kuna issue kidogo kwenye gesi. Anakuja mbebe gesi najaribu kuwasha naona haiwaki. Inatoa gesi lakini haiwaki, sio kuna tatizo. Kaambia sasa wewe bana wewe unataka kujifanya kama vile hujui. Hivi unamuigizia nani haya maisha? Kwani gesi itawaka yenyewe toka kimuujiza? Si lazima una light hapa. Akamwonyesha haya, hii hapa si imewaka. Hii nini? Sio moto uliowaka huu. Haya, siku nyingine naonekana Tony anakwenda kuchota zake maji. Kwa hiyo anamwambia bwana Eve, haya chukua ndoo twende tukachote maji. Baba mimi siwezi kuchota maji. Akamwambia kama huwezi kuchota maji weka hapo hapo, lakini maji yangu usiyaguse. Baadaye Eve anakwenda zake naye kuchota maji, anamuita ili aende kuchota zake maji. Kwa hiyo mambo yakawa mishemishe zikawa nyingi mpaka mwisho wa siku wakaona taratibu kama wanataka kuanza kuzoeana kupitia maisha yale ambayo yanaendelea. Haya, siku nyingine tunamuona Tony anamwamsha Eve kwa ajili ya kwenda kuhaso, kwenda kupambana. Mpango mzima kwenda kuchoma si ndo donut zile, si ndo mandazi yale na nini. Kwa kumwamsha ikabidi Eve amwambie basi subiri kwanza niende nikaoge. Kuoga tena? Tony anamwambia Eve, wewe jana usiku si ulikuwa umeshaoga? Akamwambia he, sasa nisiende kuoga tena kwa ajili nilioga jana usiku. Wewe vipi? Wewe mbona hujaoga? Uchafu tu, si ukaoga na wewe pia. Haya, akachukua ndoo yake anatoka nje, anakuta kuna bonge moja la foleni, watu kibao, mix ya ugomvi, watu kugombana yani, mix ya ugomvi. Sasa bibi Eve anashangaa, imekuwaje hii? Ikabidi baadaye arudi zake ndani, akamwambia wewe, wale wakina nani kule nje mbona watu wamejaa wengi sana mpaka hata njia ya kuingia bafuni hamna? Akamwambia wale ni wapangaji wa mwenye nyumba wetu. Mwenye nyumba yetu ana nyumba nyingine hapo kwa pembeni, ana nyumba nyingine jirani tu hapo. Kwa hiyo kule sasa kidogo toilet yao haiko sawa. Kwa hiyo ile toilet yao kidogo ina changamoto, inafanywa marekebisho, kwa muda huu anatumia toilet yetu huku. Sasa ndio pale namsisitiza bwana, Eve, hebu tuondoke. Tunachelewa bwana, hebu jiandae tuondoke. Haya, kufika kwenye eneo la kazi, Bi Eve moshi unamtesa, nakwambia moshi unamtesa. Wakati yote Tony anamwambia, sasa mbona umesimama tu hapo ufanye kazi yoyote? Si ufanye kazi. Sasa huko kati hiyo Eve naye moshi unamtesa, elewi. Eve kuna sana mgombezo gombezwa kama mind akaondoka. Baadaye akiwa njiani wanatembea, Tony anamwambia Eve, sasa mbona uko nyuma nyuma tu hata utembei? Yaani toka muda ule masaa yote mpaka sasa hivi bado umekasirika. Vitu vingine kama hivyo unasamea, unasahau. Eve anamwambia kwa hiyo wewe unifokee mbele za watu alafu mwisho wa siku unaniambia tu nisamee na kusahau. Unaongea kirahisi namna hiyo. Basi Tony anamwambia okay, I'm sorry, naomba nisamee. Sio I'm sorry, niombe msamaha vizuri. Okay, I'm so sorry kwa kukufokea mbele za watu. Okay, sawa. Msamaha wako umekubaliwa. Aya, mwisho wa siku pia akiwa wako ndani, siku hiyo bibi Eve kabana na tumbo bwana. Anamwambia Tony bwana kabana na tumbo atakwenda kupupu. Tony anampa tishu, anamwambia hey, hii tishu nifanyaje? Akamwambia ukienda kule wewe chuchumaa kama kawaida, jifute, ukimaliza hapo tishu tupa huko, pita hivi.
Hivyo akachoka kwenye hilo. Haya, siku nyingine tena tunaona hapa wakiwa zao ndani, Tony anahesabu hesabu zake mijihela, fedha hizo. Na mwisho wa siku anampatia kidogo bibie, anampatia kidogo Eve pale kama naira 20,000 hivi, na inayobaki anaweka zake saving, anaweka akiba. Siku inayofuata tunamuona bibie Eve anatengeneza msosi pale, design kama wali nyama fulani hivi lokolea viungo, mixer mchuzi fulani hivi mzito. Sijui mnanielewa, wazee wa nyam nyam najua hapo mshanielewa. Sasa kuna kishikaji fulani hivi kinanyemelea, kimesikia harufu nzuri kinanyemelea nyemelea pale, kinaanza kujichekesha kwa Eve. Ah, jirani, jirani nakuona jirani. Ah, jirani nakuona unapika jirani. Hivyo naambia, karibu. Ah, jirani, mimi nakulaga hiyo jirani. Anambia vipi, kama unahitaji kachukue basi chombo. Ah, sawa sawa jirani, asante. Jamaa katoka haraka haraka, sekunde haijaisha huyo karudi. Ah, jirani. Ah, nimekuja bwana, chombo changu kiafa jirani. Ah, jirani. Mix ya kujichekesha hapo ndugu yetu. Basi ikabidi bibi Eve akachukua chombo chake pale, kampakulia pale chakula fresh, jamaa kashukuru. Ah, asante jirani. Haya bwana jirani, akamwambia bwana karibu, pole, chakula chenyewe sio kingi sana, nilipika kidogo. Akamwambia usijali jirani, kitanitosha hiki. Jamaa ondoka zake. Wakati anampelekea chakula bibi wake sasa bwana Ton anauliza, anakula akiwa anauliza, hiki chakula umetumia gharama shilingi ngapi? Nimetumia naira 16,300. Naira 16,300. Sasa mbona mimi sina friji hapa? Wakati huo naira 16,300 kwa hela ya Kitanzania ni kama shilingi 27,500 fulani hivi. Unaona? Ndo akatumia yeye, ndo akatumia kutengeneza huo msosi. Kaambia lakini sasa mbona mimi sina friji ya kuhifadhia vitu au sehemu ya kuhifadhia vitu? Kaambia no, sio kama nichukua vitu vingi, nichukua tu kwa ajili ya chakula, ila kilichobaki kidogo ndio kipo kwenye hotpot hapo na nini. Ah, ndo tena nashangaa. Ina maana yani naira 16,300 umenunua chakula cha leo tu. Kaambia hivi wewe uko sawa kweli? Hivi unajifanya mtoto wa bilionea eh? Yaani mimi nimehangaika nimekupa naira 20,000, lengo langu utumie wiki nzima. Wewe unatumia naira 16,300 kwa siku moja tu. Sasa hivyo naambia bwana hebu niache bwana, siku moja moja si tule vizuri. Kila siku tunakula vyakula ajabu ajabu, mwisho tupate utapiamlo bure hapa. Kaambia kwa hiyo unaogopa utapiamlo eh? Kwa hiyo unadhani mimi huko ninavyotembea barabarani kwa kote hizo nyama mimi sizioni? Mimi natumia kulingana na uwezo wangu. Natumia kulingana na uwezo wangu. Siku nyingine Eve anatoa zake maji, lengo lake nadhani ilikuwa kwenda kufua na nini, anatoa zake maji, anaingia zake ndani kwenda kuchukua nguo. Wakati anaingia zake ndani, kuna kijamaa hapa kinaonekana kinanyata, kinakwenda kuiba maji yake, kinamimina kwenye ndoo yake, anarudisha ndoo ya Eve, anarudi zake. Eve anatoka, wakati anarudisha ndoo ya Eve na kuondoka kile kijamaa, wakati huo kuna huyu bibi anaitwa Sara, anatoka na nguo zake pamoja na hiyo ndoo, nafikiri naye kwa ajili ya kwenda kufua. Sasa wakati huo Eve anatoka, anakuta maji hamna, akiangalia mbele yake aliyekuwepo ni Sara ambaye kabeba naye ndoo. Anaambia, Sara, hebu njoo subiri kwanza, hebu naomba maji yangu. Sasa naye Sara hamuelewi. Maji yako maji yapi tena? Hebu naomba maji yangu. Wewe, hivi uko sawa? Naomba maji yangu, usijifanye unielewi ninachokizungumza hapa. Nimeweka maji yangu pale, nimeingia zangu ndani nichukue nguo natoka nje, maji siyaoni na maji ndio yao unabeba wewe. Kaambia, maji sio, kaambia wewe, hebu naomba maji yangu. Ugomvi ukaanzia hapo bwana. Basi kando vurumai mishe mishe. Sara naye kamind kaambia unajifanya nguvu sana. Haya vuka hapa, vuka hapa nikuonyeshe. Vuka hapa mstari nikuonyeshe. Wakati watu washajazana pale kibao majirani na kuambia anakuja kuamulia ugomvi. Mara pia naye Tony katokea pale kuamulia ugomvi, basi mwisho wa siku akampeleka mpenzi wake ndani. Kaambia Eve, nini shida? Mbona unasumbua ndugu yangu, una shida gani? Huyu ni mpumbavu sana. Mimi nimeweka maji yangu ameiba. Umeweka maji yako ameiba. Umemuona? Una uhakika? Hapo sasa uhakika ndo ana. Kama sasa sikiliza, sisi hapa kwetu tabia za wiziwizi. Kwa mwisho wa siku inawezekana pengine sio yeye amekuibia mtu mwingine, ila unamuonea tu. Sasa naye kwa nini unaishi mazingira kama haya jamani? Lakini kwa nini inakuwa iko hivi? Kaambia ndio hivyo, umekosea. Wewe mtu una uhakika, hujamuona mtu akikuibia. Kwa nini sasa unaanza kumtuhumu? Umezingua bana. Ngoja mimi nikamwombe msamaha, nafikiri ndio kitu sahihi cha kufanya. Tony anatoka zake anaenda kumwombea msamaha bibi Eve kwa jirani yake Sara. Haya, hapa tunamuona sasa bibi Eve ameshazoea mazingira sasa, mazingira yapo ya kuuza mandazi. Naona sasa leo hii alikuwa na furaha, nakwambia leo hii nakwambia alikuwa anaita wateja kwa kuimba na waimbia na nini. Basi Tony amekaa pale anachoma mandazi, lakini anamwangalia mpaka anajisahau, mpaka mwenzake anamshtua, wewe angalia utaunguza. Basi Sara naimba, nakwambia naimba naimba. Tony akamwambia, wewe una haja ya kuwaita hivyo, hawa watakuja tu kwa sababu tunauza hapa eneo hili, si ni sisi wenyewe. Akamwambia, haina haja bana, wewe acha tu basi. Pale anawachekesha, nakwambia watoto wananunua mandazi, anawachekesha chekesha na nini. Lakini siku nyingine tunamuona Tony yuko na marafiki zake Philip pamoja na Ben, wanamjadili sasa Eve. Philip anasema da ese, yani nakwambia huwezi amini, yule bibi Eve katufanyia marketing ile biashara, na nakwambia naimba na kucheza na chekesha watoto, yani bila hata aibu, sikutegemea kabisa. Sasa Ben anauliza hivi, lakini hivi kwa nini aliamua ku fake life yani? Akamwambia SS elewa. Lakini kwa upande wake Tony leo hii anazungumza ukweli wake, anasema lakini jamani, kusema ukweli, mimi mwanamke naanza kumfeel, yani mwanamke anajisikia kumpenda. Naona kabisa feelings za upendo ziko juu yake, naona kabisa moyo wangu umemuelewa sana huyu bibie. Yani kadri siku zinazidi kwenda nazidi kumuelewa. Sasa wenzake anamwambia okay, kwa sasa mwisho siku tunafanyaje au mnafanyaje, una mpango gani? Sina cha kuzungumza kwenye hilo, ila acha tu, ngoja tuendelee. Wakati wenyewe utaongea. Time will tell.
Haya, siku nyingine tunaona akiwa zao kitandani Eve pamoja na Tony. Eve anamwambia Tony, please can I ask you a question? Jamaa anamwambia okay, unaweza ukauliza. Akamwambia hivi, kwa nini uliamua kunidanganya? Ndio hapa tunaonyeshwa sasa walivyokutana. Kumbe siku hiyo Tony alikuwa anampeleka mshikaji wake Ben somewhere, unaona eh? Afika pale kuna Range Rover fulani vikali kwa imepaki, alafu nyuma yake inatokea gari ya kina Tony, wanapaki pale. Ben anashuka zake anamwacha Tony. Tony akati amesimama, wakati sasa mwenye Range Rover ambaye ndio huyu Eve anatoka zake anataka kuondoka, anakuta amezuiwa na ile gari ya kina Tony. Ndio anamuuliza Tony, hii ni gari yako? Tony anamwambia ya, ni gari yangu, japokuwa alikuwa na sita sita, maana anajua gari sio ya kwako. Unajua mtu ukiwa sio kitu chako bwana unakuwa huna confidence. Akasita sita, lakini baadaye akamwambia ya, ni gari yangu. Basi samahani, naomba nipishe kidogo, nataka kutoka. Akamwambia okay sawa. Wakati Eve anataka kuingia ndani, tena akamuita akamwambia, sorry, if you don't mind can I have your number? Kama utojali inaweza kaa namba yako. Kwa hiyo ndo mahusiano yao yakaanzia kuanzia hapo. Ndo tunarudishwa pa magetoni sasa kwa bwana Tony. Ambaye of course kwa ile status ambayo alikuwa nayo, kwa ile hadhi ambayo alikuwa nayo, sikutaka niwe kinyonge kwako, kwa hiyo ndio maana ilibidi nifanye hivyo. Kwa hiyo ulinipendea pesa. Niwe mkweli, kwa kipindi kile ilikuwa ni hivyo, lakini kwa sasa hivi kwa kadri siku zinavyozidi kwenda nimegundua nakupenda wewe kama wewe, kwa sababu napenda tu the way ulivyo. Wewe ni cool, yani uko cool, huna mambo mengi, you are very honest, yani mtu fulani ambaye huna mambo mengi yani. Naona kuna vichembechembe vya upendo sasa vinarudi tena kwa bwana Tony, kwa bibie huyu Eve. Kuna vichembechembe vya upendo vinaanza kutokea kati yao, tofauti na mwanzo walivyokuwa wamefika, wamekutana tu hapa pamoja kwa mara ya kwanza hapo getoni kwa Tony. Haya, hapa tunaonyeshwa Eve akiwa na rafiki yake Halima wakiwa wanazungumza, na Eve anampa feedback Halima kama da, sasa hivi anaona kama mshikaji kama ameanza kumuelewa na jamaa ameonyesha kama ana upendo wa kweli na ameonyesha kama vile anampenda, lakini bado anataka uhakika zaidi na zaidi. Kwa hiyo wakaamua mjaribu jaribio lingine la mwisho. Ndio tunaona sasa hapa kwenye jaribio lake la mwisho, jamaa yuko zake barabarani, hana lile wala lile, hajui chochote kinachoendelea. Nyuma yake kuna gari Range Rover inakuja kali. Baadaye anashuka, kumbe ni Halima anakuja kumfuata. Anambia hello handsome, mambo? Jamaa poa, vipi? Shwari shwari. Bwana unanikumbuka? Mimi ni rafiki yake na yule mpenzi wako aliyekudanganya yule kuhusu maisha yake. Oh okay. Tony anakumbuka, anambia okay, so unaonaje kama tukiwa pamoja? Me I promise you I'll give you anything you want. Yani nitakupa chochote ambacho unakihitaji katika maisha yako. Jamaa anambia asante bwana, mimi siko interested na wewe. Amenisikilize, huyu mwanamke hana chochote, kwanza ni muongo, yani she's a liar. Amekuwa ni muongo sana kwako. Kuwa na mimi, mimi nitakupa chochote ambacho nakitaka katika maisha yako. Jamaa anambia nashukuru bwana, asante. Wewe una kila kitu, lakini kwa upande wa Eve ni mtu ambaye nampenda, yuko honest, humble, anapa sifa bibi Eve. Kwa jamaa amefaulu mtihani pasipo mwenyewe kujua. Siku nyingine wakiwa zao kitandani, Tony pamoja na Eve wanaongea masuala serious. Sasa Tony anamwambia Eve, sasa unaonaje, kwa nini usitafute kazi kuliko hii biashara ya kuuza maandazi na nini? Akamwambia nimetafuta sana kazi, lakini kazi zenyewe zimekuwa hazipatikani, mambo yamekuwa ni magumu. Lakini Tony anamuuliza umemaliza sekondari? Akamwambia ya, nimemaliza. Basi mimi nadhani nitaongea na rafiki yangu Ben ili akutafutie sehemu pale, at least hata secretary au nani, akutafutie nafasi fulani kwenye kampuni yake. Anambia okay. Lakini sasa kama ni hivyo rafiki yako anaweza akatoa ajira. Sasa mbona wewe ufanye kazi kwa rafiki yako? Hivyo anamwambia Tony. Tony anamwambia mimi bwana, mimi nahitaji kuwa bosi wa biashara zangu mwenyewe kwa sababu mwenyewe na malengo yangu, nina ndoto zangu za kufanya. Oh, ndoto zako ndoto zipi? Nikamwambia tuna application fulani ambayo tuko mbioni kuizindua mimi na rafiki yangu. Mimi na rafiki yangu Philip. Oh, application gani? Akamwambia hii ni siri bwana, bado mambo yakikamilika vizuri utajua, usio na wasiwasi. Akamwambia vipi wewe una malengo gani au what's your plan? Tony akanamuuliza Eve. Akamwambia mimi mipango yangu ni kuolewa na mwanaume ninayempenda, lakini pia kuwa mama wa watoto wawili, lakini pia kuwa CEO. Hiyo ni mipango ya bibi Eve, anamuelezea Tony. Haya, huku mwanetu Tony ameletwa nyumbani kwa Eve, yeye akiamini bado ni nyumbani kwa Halima. Naona sasa anamuuliza Eve, vipi mbona umekuja kwa rafiki yako? Anambia tulia, tulia, usio na wasiwasi, just relax. Sasa kuna issue gani tena umeleta kwa rafiki yako? Akamwambia relax, una wasiwasi gani kwani? Akamwambia huyu unayemuona ni rafiki yangu, watokea utotoni nimekuwa naye mpaka sasa hivi. Tony anasema ya, hiyo najua. Akamwambia ila kitu usichojua ni kwamba hivi vyote unavyoviona hapa, nyumba, magari, ofisi, makampuni na kila kitu ni mali yangu. What? Jamaa alikuwa anashangaa. Yaani kivipi? Akamwambia ya, siku ile ulivyonivalisha pete, hivyo namwambia Tony, niliwasiliana na rafiki yangu. Lengo lilikuwa ni kupanga mikakati namna tutakavyoandaa harusi yetu. Lakini rafiki yangu akatoa wazo, niko surprise. Ndio siku ile ambayo nikakupigia simu vile kwa nyumbani, tukatoka nikajiandaa, tukatoka na rafiki yangu ili tuje kukusurprise. Mwisho wa siku sisi ndio tukawa surprised. Jamaa anashangaa. Anambia kaa hivyo, namwambia Tony atulie kwenye seat. Ambaye tulipofika pale nikasikia maneno yote ulikuwa unazungumza na rafiki zako. Kimsingi alinikata kwamba yani upo kwangu sio kwa ajili unanipenda, ila upo kwa ajili ya pesa zangu, ili mwisho wa siku mali zangu zote ziwe chini yako.
Jamaa alikosa pause, lakini baadaye akamwambia ukweli kwamba of course nilizungumza hivyo, lakini nilikuja kuthibitisha kwamba nakupenda pale ambapo tulipotengana. Usiku kwangu ulikuwa ni mkubwa sana, nilikuwa nashindwa kulala. Lakini for real mimi nakupenda wewe. Tony anamsogelea Eve, anambia mimi nimekupenda wewe kama wewe, jinsi ulivyo na si ulichokuwa nacho. Kiukweli nakupenda kwa dhati ya moyo wangu wote. Nakupenda kuliko unavyofikiria. Basi Eve akafurahi, akamwambia nakupenda pia, wakahug pale wakiwa wamekaa. Kati bibi Halima akawa anapiga picha za kumbukumbu pale. Haya, siku nyingine tunaona bwana Tony mwisho wa siku sasa ameamua kuvalisha pete rasmi yenyewe, kwa sababu kumbe ile pete mwenzake alikuwa anamdanganya, alikuwa ameificha, lakini pete alikuwa nayo. Ikabidi amuombe pete yake bibi Eve alomvalisha mwanzo aivue ili amvalishe tena rasmi, kwa sababu hiyo sasa ndo anamvalisha yenyewe yenyewe kiukweli ukweli, kwa sababu amegundua anampenda na wote wamegundua kwamba wanapendana. Basi wanavalishana pete pale, Halima anafurahi, binti yake ya kazi ya Maka kule kwa mbali anaonekana anafurahi na nini. Basi baada ya kumvalisha pete pale na hug na nini, furaha ni tele, Eve anafurahi, Halima anafurahi. Basi anyway, tusherekee, tukachukua vinywaji nao, pop champagne, tusherekee. Basi pale Halima anatoka zake na Amaka wanakwenda kuchukua vinywaji kwa ajili ya kusherekea. Na hapa inakuwa ndio mwisho wa hii mashine ya kuitwa Run Fast, bonge moja la movie. Yeah, ukipata muda wako unaweza ukaicheck hapo. Lakini pia nikukumbushe kuna movie recap ya The Love I Want niliweka hapa, lakini hapa kidogo kuna mambo ya kukaa sawa sawa. Kwa mwisho wa siku ile movie recap ya The Love I Want utaikuta kule Instagram, nimeshakuwekea. Ingia hapo Instagram, andika godwin_mawanja, basi utaikuta kule, kuna vipande vyako vitatu. Hapa kidogo imezingua, kwa hiyo utakutana nao kule kwenye Instagram, au sio? Basi sawa, nikutakia wakati mwema zaidi. Bwana, usikose kusubscribe hii channel ili uwe wa kwanza kupata video nyingine ambayo nitaipandisha. Bwana, mimi ndio yule kaka wa kuitwa G.